Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Karibu mtazamaji wangu wa kipindi cha Nuru Njema, na kipindi cha leo cha Nuru Njema kupitia chaneli yako ya Niuweza TV Online utakuwa nami mtumishi wa Mungu Christopher Michael. Nikukaribishe sana, na kipindi hichi kimekuwa ni baraka kwa watu wengi tofauti tofauti. Tumekuwa tukipokea maoni tofauti tofauti jinsi watu wanavyobarikiwa na kupokea kutoka katika madhabahu hii ya Niuweza TV Online. Na leo tutakwenda kujifundisha somo ambalo litakufundisha namna ya kutembea na Yesu, namna ya kutembea na Mungu sehemu yoyote ile utakapokuwa. Na maandiko ya leo ambayo yatatuongoza katika kipindi hichi cha Nuru Njema, tutapata maandiko hayo kutoka kitabu kile cha Marko sura ile ya 6 mstari wa 47 na kuendelea pale. Tutapata mambo mazuri kabisa ya neno la Mungu. Nitasoma jinsi ambavyo ilivyoandikwa. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata alipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma, wakashangaa sana mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari za ile mikate iliyokuwa lakini mioyo yao ilikuwa mizito. Nikushirikishe tu neno hili fupi ambalo mtazamaji wangu litakuwa ni baraka kwako kabisa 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 siku ya leo. Na watu wengi tumekuwa tukitaabika katika maisha yetu. Na ongelee hili kwa sababu watu wengi tunamwabudu Mungu katika makanisa, katika sehemu mbalimbali ambazo wewe umekuwa ukifanya ibada zako. Lakini watu tunashindwa kuelewa kitu kimoja tu. Na leo nataka nikupe maarifa, ndio maana kipindi hichi kinaitwa Nuru Njema. Na Nuru Njema maana yake ni kukuangazia pale ambapo huoni ukaweza kuona. Ndio maana ya kipindi hichi. Na nataka tu nikwambie kwamba hao wanafunzi walikuwa wakihangaika kuvuta makasia, walikuwa wako na boti, wakihangaika kuvuta makasia kuvuka, lakini tunaambiwa kwamba upepo ulikuwa mkali, nao wakikazana kwa bidii kuvuta makasia. Ilikuwa ni upepo unavuma baharini, lakini ghafla wakamwona Yesu akitembea juu ya maji. Na maandiko yanatabainisha hapa kwamba aliwapita, lakini wakapiga mayowe. Yesu akageuka akawafuata, akapanda kule chomboni na upepo ule ukatulia. Nilikuwa nataka nikwambie nini ndugu mtazamaji wangu unayenisikiliza sahihi na kunitazama kupitia chaneli yetu, ni kwamba kipindi hichi kimekuwa baraka na wengi kabisa tumekuwa tukipokea maoni yao mbalimbali, na nataka nikwambie sasa ni wakati ambapo unapotakiwa kufanya ibada zako uwe na Mungu kweli kweli, uwe unamuita Mungu katika kila ambalo unalifanya. Ninaongea hivyo kwa ajili gani? Kwa sababu watu wengi tumekuwa tukienda yani katika ibada zetu, tumekuwa tukifanya ibada, lakini mioyoni mwetu unakuta tunawaza mambo yetu. Ndio maana imefikia mahali hata Isaya anawaambia kwamba ukisoma ile sura ya 7 ya Marko sura ya 7 ule mstari wa ngapi? Nitaanzia ule mstari wa 6. Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa nini Mungu anasubutu kusema maneno haya? Yesu anasema maneno haya. Anasema maneno haya kwa sababu tumekuwa kama desturi, kama kawaida. Yani unafanya ibada yako kama kawaida, unaenda kwenye ibada kama desturi, hauwi umejiandaa. Na watu sasa hivi wanasema kwamba ibada njema inaanzia nyumbani, yani maandalizi. Na ukisoma pia kile kitabu cha Mithali sura ile ya 16 nakwambia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la Mungu, jawabu la ulimi latoka kwa nani? Linatoka kwa Mungu. Kwa hiyo nikwambie ndugu mtazamaji wangu, ni wakati ambapo sasa kila unalotaka kulifanya katika maisha yako Lazima uhakikishe ndani yako uko na Mungu. Nikuulize ndugu mtazamaji wangu, je, ndoa yako iko na Mungu? Kazi yako iko na Mungu? Biashara yako iko na Mungu? Tunaona hawa walikuwa wakijaribu kuvuka kwa bidii zao, kwa maarifa yao, wakiwa wanapiga makasia kutaka kuvuka upande wa pili. Lakini tunaambiwa kulikuwa kuna vizuizi, kulikuwa kuna upepo, kulikuwa kuna upepo unayovuma pale baharini mkali kabisa, ulikuwa ukivuma ukiwazuia kusonga mbele. Na katika uhalisia wa maisha yetu tunaona sasa hivi unataka kufanya jambo lako lifike pale ambapo unatamani kufika, lakini tunaona kuna vikwazo vinakuzuia kufika katika yale malengo uliyojiwekea wewe. Malengo yako yamekuwa hayatimiliziki, kazi zako hazitimiliziki, kila unalolipanga huwa linasambaratika. Linasambaratika kwa sababu hujambeba Kristo. Tunaona tu pale Yesu alipopanda katika kile chombo, tunaambiwa kwamba upepo uliisha. Wakashangaa mioyoni mwao, upepo ukakoma. Na ninakwambia leo, baada ya muda kidogo tutakwenda kufanya maombi mafupi, na maombi hayo mafupi yatakuwa yana matokeo makubwa, kwa sababu kama moyo wako utakubali leo kumpokea Yesu ndani ya moyo wako, utembee naye katika kazi yako, utembee naye katika biashara yako, utembee naye katika sehemu yoyote ile ambayo unatembea, utaona mabadiliko makubwa na moyo wako utashangaa kama hawa wanafunzi walivyoshangaa, kwa sababu waliona si jambo la kawaida upepo kutii mamlaka. Amepanda tu, hakukemea upepo, alipanda. Ni wakati wa kumweka Yesu moyoni mwako, ni wakati wa kutembea naye katika kazi yako, ni wakati wa kutembea naye katika biashara yako. Chochote unachokifanya ukifanye kwa kusudi la Mungu, na utaona matokeo makubwa. Utaona matokeo makubwa. Tunatembea katika safari zetu, tunatembea katika maisha yetu, tunafanya kazi zetu, tunafanya kazi na watu tofauti tofauti. Sehemu yako ya kazi, unafanya kazi na nani? Je, amembeba nani moyoni mwake? Wewe umembeba nani moyoni mwako? Je, umebeba kazi yako tu? Ngoja tu nikupe mfano mmoja. Kuna mtu mmoja alimkaribisha Yesu kwake. Akamwambia Yesu, nateswa na mapepo sana, yananisumbua sana. Alikuwa na vyumba 11. Akamwambia Yesu, ninakupa chumba hichi kimoja ukae. Lakini yule mtu aliendelea kupata shida. Akamfuata Yesu akamwambia, ninaendelea kuteseka na wewe uko hapa. Yesu akamwambia, mimi ulinipa hiki chumba kimoja tu, hukunipa hivi vyumba vingine. Kwa hiyo alikuwa mtii Yesu, akakaa kwenye kile kichumba, akagundua kwamba aha, kumbe mimi na hivi vyumba vyote nitakiwa nimkabidhi Yesu. Maana yake ni nini naongea ndugu mtazamaji na wewe? Ni kwamba vitu vyote ulivyo navyo, na tunasema hivyo, vitu vyote ulivyo navyo ni mali ya Bwana. Ndio maana nafikia mahali anasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioni mwao simo. Na neno lingine pia linasema hazina yapo ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Ni wakati ambayo sasa inatakiwa ujiunganishe na Mungu, iwe kwa kupitia sadaka yako, iwe kwa kupitia moyo wako. Anasema anapendezwa na moyo uliopondeka na kunyenyekea mbele zake. Ninataka kuongelea sana habari za moyo wako, kwa sababu moyo wako ndio chombo ambacho Yesu anaweza akakaa ndani yako, akakuongoza, akakupigania, akakutetea. Chochote utakachokuwa ukikifanya, utakuwa ukifanya kwa mamlaka, kwa sababu mwenye mamlaka hiyo yuko ndani ya moyo wako, ameketi ndani ya moyo wako. Hata ibada yako utakapokuwa unafanya, utakuwa unafanya katika Kristo, ndani ya kweli kabisa, kwa sababu Kristo amekaa ndani yako. Katika kazi yako, katika ibada yako, katika ndoa yako, katika uchumi wako. Ni wakati sasa ambayo tunatakiwa tutembee na Mungu. Wako wengine upande wa giza wanatii masharti yao, unaona wanafanikiwa, wakati mwingine wanaanza kukudhihaki. Sasa kila siku unakwenda kanisani, hatuoni ukibadilika, hatuoni ukifanikiwa. Lakini ni sasa ni wakati wa kuwageuza hao ambaye wanakusema vibaya. Ni wakati wa kugeuza mioyo yao, kwa sababu sisi imefikia mahali tunaonywa na Yesu. Watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Ni wakati sasa ambayo inatakiwa umweke Yesu ndani ya moyo wako. Utaona maisha yako yakienda, upepo wa kila aina utatulia, kwa sababu mtuliza bahari yuko ndani ya moyo wako, ameketi. Mfalme amekaa, kila anayekuona atakupigia saluti. Iwe ni kwenye kazi yako itakuwa ni ya baraka, iwe ni kwenye ndoa yako itakuwa ni ya baraka, Hata wakati mwingine unajaribu kukemea watoto, hawakusikilizi kwa sababu ndani yako hakuna anawezaye kukushindia. Ila nikwambie mtazamaji wangu, ni wakati sasa ambaye wa kumpokea Yesu akae ndani ya maisha yako, abadilishe familia yako, abadilishe kazi yako, abadilishe uchumi wako. Na wakati mwingine pia mtafutie Mungu kilicho bora, kwa sababu pia anasema hazina yapo ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Hata hao upande wa giza huwa wanajiunganisha na hazina zao, lakini ni wakati sasa wa kumtumikia Mungu. Fedha yako, mali yako, umuunganishe na Bwana, naye utaona akibariki, akifungua kila ambalo eneo limefungwa ndani ya maisha yako. Ni wakati, ndugu mtazamaji, wa kubadilika. Ni wakati wa kufanya ibada ya kweli. Wakati wa kumwimbia Mungu katika roho na kweli. Wakati wa kumwomba Mungu katika roho na kweli. Si wakati tu wa kusema kwamba mimi, hata ukimuuliza sasa hivi, hata huyo jirani yako ambaye unaangalia naye sasa hivi channel ya Niuweza TV, ukimuuliza tu unampenda Yesu, atakwambia nakupenda. Je, anampenda kutoka ndani ya moyo? Muulize, anampenda ndani kutoka ndani ya moyo? Anaweza kukwambia ndio, lakini matendo yako ndio yataonyesha kwamba wewe uko na Mungu, wewe uko na Yesu ndani yako. Ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kumtafuta Mungu. Tunaona dunia inatikisika na mambo mbalimbali, magonjwa ya kila aina yanatetemesha dunia sahihi. Lakini kama Mungu yuko ndani yako, Mungu atakupigania, Mungu atakutetea, Mungu atakuwezesha kuvuka kila vikwazo, kama hawa walivyokuwa wakikazana kupiga makasia. Lakini Yesu alipokaa kwenye chombo chao, tunaambiwa kwamba ilikuwa ni rahisi kwenda, upepo ukatulia. Na katika maisha yako sasa, ukimpokea Yesu, njia zako zitafunguka, upepo wa kila aina utatulia, kila ambacho kitakuwa ni usumbufu, magonjwa, vikwazo, laana, mikosi itatoweka, kwa sababu uko na mfalme Kristo Yesu aliyeshinda mauti na kifo pale Calvary. Nikwambie ndugu mtazamaji, ni wakati wako, ni wakati wa ushindi, ni wakati wa mamlaka, ni wakati wa ushindi. Mtafute Mungu kwa bidii sahihi. Si wakati wa kulala, si wakati wa kusinzia, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kumtafuta Mungu wa kweli ambaye atakufanikishia kuvuka bahari yenye mitetemo ambaye ni dunia tunaishi. Sahi watu wanatafuta dawa ya korona, wanaangaika, wanaingia maabara, lakini nakwambia kaa katika maagizo, mtafute Mungu na yeye atatuonyesha njia. Hakuna jambo ambalo linakuja Mungu akaacha kufungua mlango wa kutokea. Lakini tutakapomtafuta kwa bidii na kujinyenyekeza mbele zake na kufuata maagizo yake na kusikia sauti yake, Mungu atatuonyesha njia. Mungu atapasua bahari. Mungu atatuliza bahari. Ndugu mtazamaji wangu, nataka tuombe kwa haya niliyosema machache. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyejaa neema na utukufu wako na mamlaka yako na uweza wako ulio mkuu, mtazame mtazamaji wangu tuliokuwa tumeungana naye katika madhabahu hii ya Niuweza TV Online. Bwana, ninaomba saa hii ukageuze moyo wake na kufanya njia pasipokuwa na njia, akufanyie ibada ya kweli, akutafute Mungu wa kweli ambaye utamwonyesha njia. Mungu uliye hai, Mungu mwenye mamlaka, ule moyo wa jiwe ulio ndani yake, moyo wa kuto kukutolea, moyo wa kuto kukusifu. Baba, kwa mkono wako wenye mamlaka na kwa mkono wako wenye nguvu na kwa mkono wako wa baraka, Baba, ninaomba ukanyofoe na kuondoa na kutoesha kila roho za giza. Bwana, ukaweke moyo wa kupondeka mbele zako na kunyenyekea mbele zake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi nikwambie tu ndugu mtazamaji kwamba usisahau kufuatilia vipindi vinavyoendelea katika chaneli ya Niuweza TV Online. Pia usisahau kusubscribe, kucomment na kulike na kupata vipindi ambavyo vitakuwa baraka kwako. Ubarikiwe sana na Yesu. Amen.
Niuweza TV, Sauti ya Nabii ni uweza wa Mungu.